Naam, tuangalie vita vya Israel na Gaza. Gaza tunaona kwamba katika uchambuzi kutoka hapa TriGen Media ni kwamba imeanzisha mashambulizi mapya. Ukijaribu kuangalia vyanzo mbalimbali, lengo la mashambulizi ya sasa ni kutaka kuuteka mji wa Gaza, na mashambulizi ya sasa yanalenga kuangamiza baadhi ya majengo, mashambulizi mengine. Lakini Hamas upande wao wanasema kwamba wanamlaumu moja kwa moja waziri mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu. Kwa nini wanamlaumu? Wanamlaumu kwa sababu amekuwa kibananga akipuuza yale makubaliano yanayofikiwa ya jitihada za usuluhishi wa jumuiya za kimataifa juu ya mzozo huu wa Israel na Gaza, kwa sababu yeye sasa hivi ameanzisha ama amebariki mpango unaoitwa E1 Settlement Expansion, upanuzi wa makazi, lakini lengo ni kuwahamisha watu takriban milioni 1 waweze kutoka katika eneo hilo ambalo wanataka kulichukua, na eneo hilo linapatikana katika ukingo, katikati ya zile kingo, ukingo wa magharibi kule, ukiangalia pale mji wa Ramallah pamoja na Bethlehem, katikati pale wanataka wachukue, na eneo hilo la ukingo wa magharibi limekuwa likikaliwa kwa nguvu. Katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres ni vile kama ilivyo kawaida kila siku amelaani akitaka kusitisha kwa mapigano hayo, lakini ukiangalia pia mashirika mbalimbali ikiwepo UNRWA wanasema kwamba watoto miaka 3 hawajafika shule kwa sababu ya mapigano, wapo kutafuta chakula na mambo mengine. Nini kitajiri katika vita hivi vya Gaza ni kwamba hakuna mtu anayeweza kumeza jongoo mchana kweupe, nikimaanisha kwamba kutoa sauti kasikika. Akina Antonio Guterres naye anatoa kama ushauri tu. Kwa hiyo Israel inajitawala kuangalia kwamba inafanya kile inachofanya, lakini Hamas pia na wao sasa hivi wanazungumza hivyo, lakini si kwa utiifu wa kiasi hicho, nao kuna wakati ambapo wanakuwa na kiuka. Kwa hiyo ilitakiwa nguvu ya usuluhishi wa pamoja kuangalia Israel pamoja na Hamas waweze kukaa, lakini nani atamfunga paka kengere? Ni jambo la kusubiri. Ni dondoo chache tu kutoka hapa TriGen Media, nami ni Leonard Mubali nikisema karibu uweze kutembelea mitandao yetu hapa. Tunafanya uchambuzi na sasa tutakuwa tukikuletea uchambuzi mbalimbali, na hivi karibuni tutakuwa mpaka tunakuwa na wageni hapa. Nyote nyote mnakaribishwa.